Mnatoa hela hiyo? Alafu na kuna watu wengine hapa nasikia wabunge wanazingua, oh sijui hela ile, kwa hiyo twende tukahoji ile hela imenunua korosho, kwa nini ilitoka wapi? We vipi? Na mimi nataka kuwatumia salamu. Kama wabunge ni wa upinzani 2020 watafute kazi nyingine, kwa sababu sisi 2020 kwa kweli hatuna mzaha kabisa. Yaani pale itakuwa baada ya kuwa tumemaliza kwanza, tunachapa kazi sasa hivi 2020 yena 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 CCM nambari tunachukua tunaweka. Kama wewe ni mbunge wa CCM na unashiriki kuendeleza Nongwa kwa jambo hili ambalo tumelifanya kwa uchungu mkubwa, jipange mapema, kwa sababu mimi na wenzangu kuanzia secretariat, kamati kuu na halmashauri kuu tuko kitu kimoja. Na ni vizuri tuweke maneno vizuri na rekodi sawa. Tumeweka mustakabali sawa kulinda utu na heshima ya wakulima, tumeinunua korosho yao kulinda utu wao. Wabunge wa CCM, simulieni stori hii vizuri, watu wakaijua kwamba haya ni mapambano ya kiuchumi, sio na wewe unakuwa sehemu ya tatizo. Ikifika 2020 wale matatizo, ni vizuri tukaweka vizuri, wale matatizo, viongozi wetu wabunge wa CCM wasiowajibika, hawarudi majimboni, hawafanyi kazi, hawatetei maslahi ya umma, na tunapokwenda kutatua kero wao wanakuwa sehemu ya Nongwa. 2020 kuna michakato kadhaa ya kukata majina ya watu, na michakato yote mie nimo. Lazima ufahamu tuko pale katika ile panel ya kukata, na mie nimo kama sehemu ya wakataji na msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata ukataji wangu una kiwango fulani kidogo cha ziada katika watu wasiofaa, kwa sababu ndio wanatuharibia taswira ya chama chetu. Tutakukata kwenye secretariat, tutakukata kwenye utaratibu wa secretariat pale ndani, tutakukata, tutakapopeleka kamati kuu tutajenga hoja ya kukukatakata kwenye kamati kuu, alafu tukaenda kwenye halmashauri kuu tunakukata na kukukatakata. Yaani utakuwa umeshakwisha mpaka tunafika halmashauri kuu. Huwezi tena kupewa dhamana kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Tunawaambia watu wasiofaa.